Seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata leo amejitokeza kwa mara ya kwanza kuangazia barua yenye utata aliyomwandikia rais siku moja kabla ya mwaka mpya. Hii inafuatia usemi wa Rais Uhuru Kenyatta akimkashifu Kang'ata kuhusiana na barua hiyo iliyovujwa kwa umma, Kang'ata akiendelea kushikilia msimamo kuwa BBI siyo maarufu katika eneo la Mlima Kenya, baadhi ya viongozi wakidai kuwa amehamia mrengo wa naibu rais William Ruto.
We came to a realization that it is something that has been boiling in that region, the Mount Kenya region, but people are somehow fearful to say it, to publicly bring that issue before the public, or rather to inform the government that there's a problem, a very deep-rooted problem of BBI ratings in our region that needs to be addressed.
Kang'ata hata hivyo amenakili kuwa yupo tayari kupoteza kiti chake kama kiranja wa wingi katika seneti iwapo rais atafanya uamuzi huo.
So if for any reason that was to occur, there's nothing I can do. I just thank the party for that period I have served them as their leader, and I will remain respectful to my superiors and the authorities.
Kwa upande wake, kinara wa ODM Raila Odinga amesema kuwa mageuzi ya katiba yatakomesha vita na ghasia za kila baada ya uchaguzi, akisema kuwa naibu rais na kikosi chake wanaeneza propaganda kuhusu mchakato huo.
The cause of it, many Kenyans have suffered. Many Kenyans have died. Some people don't really understand that there used to be a time when people used to be thrown from 23rd stories of Nyayo House through the window and thrown down, and then they say that they committed suicide.
Naibu rais na wandani wake hata hivyo wameshikilia kuwa BBI itanufaisha watu wachache badala ya kusuluhisha shida za mamilioni ya Wakenya.
Senator who removed Kindiki because of factionalism.
Giverson Maina, K24, Nairobi.